Jumamosi ya wiki hii April 24, mashabiki watapata nafasi ya kumuaga marehemu DMX kwenye ukumbi wenye uwezo kubeba watu 19,000 wa Barclays Center huko Brooklyn, New York nchini Marekani, na kuwa restrictions za kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona yatazingatiwa kama kawaida. Sasa zimetoka taarifa kuwa mtayarishaji wa muziki na aliyekuwa mtu wa karibu wa marehemu DMX Swizz Beatz amemwomba rapper Kanye West kuhudhuria na kufanya performance kwenye ukumbi wa Barclays siku ya Jumamosi wiki hii wakati wa kuuaga mwili wa rapa huyo. Hii limekuja wakati enza uhai wa rapa DMX Kanye West alimwomba rapa huyo kufanya show kwenye Sunday service yake, na DMX alifanya hivyo kwa kufanya performance heavy, and by then Kanye alikuwa na Kim Kardashian ambaye aliweza kulishuti tukio zima la show ya DMX na kuweka kipande cha video kwenye akaunti yake ya Twitter. Hiyo ilikuwa ni Mei mwaka 2019. Na pia ukumbuke mwaka 2003 Kanye West alishirikishwa kwenye single aliyoitayarisha mwenyewe kama producer itwayo Dogs Out iliyokuwa inapatikana kwenye album ya 5 ya DMX itwayo Grand Champ. DMX amefariki akiwa na umri wa miaka 50 na kuwa enza uhai wake alikuwa kwenye maandalizi ya kufanya show huko Texas Mei 29, na kuwa kwa sasa litafanyika tamasha la kutoa heshima kwa rapa huyo, na kuwa mmiliki wa ukumbi wa Wade Carter Saloon Bwana Justin yupo kwenye mazungumzo na watu waliokuwa karibu na marehemu DMX kama Snoop Dogg, Busta Rhymes na Tell the Truth kuweza kukamilisha hilo. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man, Jacob Medekzedek.